Near the cross, a trembling soul, love and mercy found me.
Hallelujah, glory, our dear folks all over the globe. We do salute you in this glorious and mighty name of the Lord Jesus, the only name that surpasses all the names. We welcome you once again to this telecast that is bringing you the testimonies of what the Lord is always doing through the teachings of the man of God, the international evangelist and apostle, who is found in the Healing by Faith International Ministry, the ministry which is found in Forward in Faith International Church here in Tanzania, Southern Highlands. We do believe that you have always been blessed by his teachings, and your life has been so much impacted. And we do welcome once again to view this telecast pertaining to what the Lord did to Eva Kisese as she experienced that she suffered in the circumstance of having sleepless nights and being threatened by wizards for more than 20 years. But as once as she came to the place where the man of God is and got to be taught the word of God and got prayed for by this wonderful man of God, she experienced here that she got her history changed, and those enemies who used to torment her stopped it right there, and they no longer torment her, and she's now rejoicing in the Lord, and no wizards visits her, and she's now enjoying nights as she enjoying sleeps. Let me welcome you. Watch this telecast to the end. I believe that something new is going to be added, and above all, I do welcome you to our spirit-filled services, where you'll get to hear the teachings of this wonderful man of God. I believe through his teachings, you are going to be totally changed, and even if something has bored you for a very long time, I get you assured that the same Jesus who brought a big change to this lady, who changed the sleepless nights into being nights, the same Jesus who changed the situation of this lady from having sleepless nights to having enjoyable nights, is going to do something great to your life. May God bless you. Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Okay, mimi kwa majina naitwa Clemens. Wewe unaitwaje?
Rose Sanga.
Unaitwa Rose Sanga. Hebu Rose Sanga, tuambie Yesu ametenda nini kwenye familia yako?
Ninamshukuru Mungu ametenda mambo makuu kupitia watumishi wa Mungu walioko mahali hapa.
Ndio.
Kwanza binti yangu ameteseka sana akiwa bado mdogo, yaani toka wakati namlea akiwa bado mdogo kama na miaka 6-7 hivi. Alikuwa akikaa akisinzia vitu, amekaa kwenye kiti, wachawi wanamkaba. Ameendelea hivyo hivyo mpaka amekuwa mkubwa, yani anateseka hivyo hivyo mpaka amekuja kuolewa. Mateso anayapata, amehama nyumba nyingi tu. Akihama bado wachawi walikuwa wakimfuata. Akihama wachawi bado walikuwa wanamfuata. Kafika mahala nikasema sasa amkimbilie Mungu. Kwa hiyo nikampeleka dhehebu moja hivi, walimuombea lakini yale mapepo hayakutoka. Ndio nilipomleta mahali hapa. Kwa kweli siku alipoombewa mahali hapa ndio ilikuwa mwisho mpaka leo hii.
Na hiyo hali ya kusumbuliwa na wachawi imemsumbua kwa takriban miaka mingapi?
Miaka mingi toka naolewa ni miaka mingi sana. Yaani mimi napokumbuka toka alivyokuwa mdogo mpaka leo ana miaka 27. Kwa kipindi hicho alikuwa na miaka 7. Mpaka leo miaka 20, tuseme kama miaka 20.
Miaka 20 anasumbuliwa.
Anasumbuliwa tu, ndio alipokuja kupokea uponyaji alivyokuja mahali hapa.
Na labda siku hiyo amefika kanisani, amefanyiwa maombezi. Kitu gani ambacho yeye alikiona mwilini au wewe ulikishuhudia kama mzazi?
Siku alipokuja mahali hapa, anasema mtumishi wa Mungu alivyokuwa akiomba, alikutana na, yani mwili mzima akakuta moto unawaka. Yani mwili wote akakuta moto unawaka. Yani ulivyoendelea kuwaka ule moto, amesema hakuelewa kitu kinachoendelea mpaka alivyobebwa akaleta madhabahuni.
Na baada ya kutoka madhabahuni, ni baada ya muda gani aligundua kwamba wachawi hawamtesi tena?
Aliporudi nyumbani, kwanza alijikuta kwanza mwepesi. Sasa nilivyotoka pale alijikuta akasema mimi najiona mwepesi. Alipofika nyumbani alivyolala, amesema alilala salama. Ina maana mpaka leo hii yuko mzima kabisa, wala ateseki tena na wachawi.
Na binti yako mwenyewe nafikiri ndo huyu ambaye uko naye hapa. Kwa majina unaitwaje dada?
Kwa majina naitwa Eva Kisese. Eva Kisese.
Hebu tuambie kwa ufupi tatizo ambalo lilikuwa linakusibu kwa miaka hiyo yote 20.
Tatizo kubwa ndio hilo kukabwa. Yaani ilikuwa ikifikia kipindi yani hata nikilala mchana, yani hata nikijiegesha kwenye kochi na nakuta nakabwa. Yaani muda ni wowote ule nakuta nakabwa. Usiku, yani usiku kwangu nilikuwa naona usiku mrefu. Yaani ikifika usiku nawaza inakuwaje yani.
Umewahi kwenda kwa mganga au mahali popote kutafuta suluhisho la hilo tatizo?
Hapana, sijawahi. Sijawahi kwenda kwa mganga. Hapana.
Kwa hiyo ukomo wa suluhisho lako ilikuwa ni mara tu baada ya kuja Forward in Faith.
Ndio. Nilivyokuja kanisani kwa mara ya kwanza, nilivyo mama alivyoniambia nije kanisani kwa mara ya kwanza hapa ambapo nasali yeye. Nilivyofika kwa mara ya kwanza, yani kwanza ninavyofika hapa kanisani sikutaka hata kuingia kanisani. Nilivyofika kanisani mchungaji alifanya ibada ya kuhubiri. Baada ya maombi, yani nilikuwa nataka na kukimbia. Yani nilikuwa nataka kukimbia kabisa. Yani alivyoanza kuombea vile, nilivyotaka yani nitoke nikimbie, nikajikuta nimedondoka, mara nikajikuta tena madhabahuni. Sikuelewa kilichoendelea baada ya hapo.
Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Chomoa. Yeketere mosita. Rapakaya rabo. Chomoa macho ya adui zako. Yes. Yes, chomoa macho yao. Piga upofu sasa. Piga upofu adui zako. Piga upofu. Piga upofu. Yes. Check is fighting.
Iko anapigana.
She is fighting. Oh, leave, leave, leave.
Mwache, mwache, mwachie tu.
Leave, leave, leave. He's fighting.
Mwache, anapigana.
She's fighting.
Anapigana.
She's fighting.
Anapigana.
Prophet is here.
Nabii yuko hapa.
To fighting.
Piga.
To Okay, leave, leave, leave.
Mwache, mwache, mwache.
Yes, leave. It is a time for prophetic.
Mwachie. Ni saa ya nabii.
Prophet is here.
Nabii yuko hapa.
Yes, prophet is here.
Nabii.
The enemy. Yes, take it, take it, take it. Mchukue huyo.
Chukua, chukua, chukua mlete hapa mbele.
Mlete, mlete huyo. Chomoa macho. Ya bobosha. Take all, take all.
Wachukua wote.
Take all.
Wachukua watu waweke hapa juu.
Take all.
Waweke hapa juu wote.
It is a new things continue.
Ni vitu vipya vinaendelea.
Rabobosa. Open their eyes.
Alipofunguliwa macho yake akapata kuona moto.
They see fire. They see group of fire.
Akaona kundi malaika wa moto.
The angel of fire. Hey! Oh. Umepona dada yangu kuanzia leo. Kuanzia leo umepona, utateseka tena. Amen.
Na mara baada ya kutoka madhabahuni, hali gani nzuri iliyoleta ashirio la mabadiliko makubwa uliiona kwako?
Kwanza niliona kichwa changu chepesi, mwili mwepesi, yani nina raha, niliona nina raha kwa muda ule.
Na unaielezeaje tofauti ya kabla hujafanyiwa maombi na baada ya kufanyiwa maombi?
Tofauti ni kubwa. Yani, kabla yani sijafanyia maombi, yani nilikuwa najiona kwanza kichwa changu mwenyewe kizito, yani mwili wangu wenyewe ni mzito. Nilipofanyia maombi, yani muda wote najiona nina raha, sina vile vitu ambavyo vilikuwa vina.
Na mara baada ya maombezi uliambiwa huduma hiyo ulipie shilingi ngapi?
Hapana, sikuambia nilipie chochote.
Na ungependa kuambia nini watu ambao wanakusikiliza dunia nzima ambao wanatarajia kubadilishwa na ushuhuda wako?
Mimi ningependa kuambia tu waokoke. Nimeona ushuhuda wangu nimeona yani kitu kilichofanyika kwangu ni kikubwa, kwa sababu nilivyoviona ni vingi. Kwa hiyo naambia tu nao waokoke, waje waombewe, utajisikia salama.
Amina, nirudi kwako mama, kama mama mzazi wa dada yetu ambaye ulimuona akiwa anateseka kwa hiyo miaka 20 katika hali hiyo ya kuteswa na kukabwa na wachawi. Hebu tuambie ni adha ipi ambayo ulikuwa unaipata kama mzazi?
Shida ilikuwepo kwa sababu unapokuta mtoto anakwambia mama, ninateseka kila siku, kwa hiyo nikawa nashindwa ufumbuzi nifanyaje. Kwa hiyo swala la kusema kuwapeleka kwa waganga nimeshauriwa mara nyingi, lakini kwangu niliona hapana. Nikasema hawa watoto sitawapa chale hata moja. Na ni kweli hapo walipo hana hata chale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo suluhu iliyokuwa kubwa zaidi ni kumkimbilia Kristo.
Ndio.
Na mimi nilivyoenda kumwambia nikakuta anakubali, nikamshukuru Mungu. Nikasema madamu amefika mahali hapa, amekwisha kupokea uzima.
Na kama mzazi labda hukuambiwa uchangie kiasi fulani au ununue maji au mafuta ya upako?
Hapana, sijaambiwa kitu chochote kile. Kuhusu mchango kwa kweli sijaambiwa. Sijaambiwa kabisa.
Utapona kesho asubuhi utakuwa mzima. Na ni kweli kesho asubuhi akawa mzima. Nikamwambia umelala salama, akasema nimelala salama mpaka leo yuko mzima. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amenitendea binti yangu.
Na ungependa kuambia nini watu ambao nao wanaweza kuwa na watoto wanasumbuliwa na tatizo kama ambalo binti yako alikuwa anasumbuliwa kwa miaka mingi na hawajui wafanyeje?
Mimi nataka niwaambie kwamba wamkimbilie Kristo. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa mwanadamu yanashindikana, lakini kwa Mungu yanawezekana. Kama kuna watoto wao wana shida mbalimbali, wakimbilie kwa Mungu, watapata kupokea uponyaji.
Amina. Mungu abariki sana sana sana.
Amina.
Amina.